Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, juzi Zamaradi Mketema aliweza kuzindua rasmi kwamba bwana ile TV yake ya Zamaradi TV sasa hivi itakuwa kwenye mainstream, itakuwa inaruka kwenye kingamuzi cha Azam, na hapa ni channel namba 413. 413 utakuwa unapata pale Zamaradi TV. Unaona bwana, utakuwa unapata pale Zamaradi TV namba 413. Sasa Zamaradi, tukio la kwanza ambalo ameanza nalo ni kuhusiana na issue ya Kajala Masanja pamoja na Paula. Hatufahamu ni kitu gani, labda inawezekana ikawa ni ile reality show ambayo kila siku alikuwa nitangaza kwamba bwana wanataka kuja kuwa na reality show yao na nini, ambayo itakuwa inaruka kwenye TV kubwa na nini. So inawezekana Zamaradi Mketema ndo akaamua aingie nao mkataba. Maana ile reality show ndo itakuwa inaruka pale, huenda, kwa sababu ni kitu ambacho hawa watu walishagawahi kututangazia hapo before, Paula pamoja na mama yake, kwamba bwana watakuwa na reality show. Watu wakadhania mara ya kwanza kwamba itakuwa inaruka Wasafi, kwa sababu kipindi wanatangaza hivyo walikuwa ni kipindi wameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, Kajala Masanja ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, so watu wakadhania kwamba itakuwa inaruka Wasafi, lakini baadaye baada ya kuwa amerudiana na Harmonize, issue ya Wasafi ikawa imeisha tena. So sasa hivi tena wameachana na Harmonize Kajala Masanja, basi nadhani nataka tena kurudi hiyo reality show na itakuwa sasa hivi inaruka kwa Zamaradi TV kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 413. Unaona bwana. Sasa hapo ukipita kwenye page ya Kajala Masanja hapa, page ya Kajala Masanja utakuta ameposti hapa picha akiwa amembeba Paula, alafu tu akaja hapa naona bango linasomeka ni kwamba Jumatano Paula na Kajala Masanja tarehe 10 Mei 2023 Jumatano tukutane. Anasema kwamba kuna nini Jumatano? Hilo ni swali wameweza kuuliza. Anasema kuna nini, kuna nini Jumatano? Haya, baada ya pale anasema kwamba kwenye ujumbe akaja akaandika kwamba Jumatano maalumu kwa watu maalum na kitu maalum. Ni Jumatano yetu mimi na mwanangu. Are you invited? Ramata Lea akaja akaweka emoji ya kunyosha mikono juu na love, lakini huyu akaja akasema kwamba akaandika hapo kitu kibaya sana, sitaki kukisoma, lakini anasema mama na mtoto sijui mambo ya kudangadanga, au sio? Kwa sababu kwamba nitakuwepo my dear, kwa sababu kwamba Jumatano ya watalaka, laugh out loudly, kwa sababu kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu, okay? Kwa sababu kwamba nasikia umetoa maoni yako kuhusu kuolewa, kuwa kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Dadangu, sijui shangazi yangu, sijui bibi yangu Kajala Masanja, wacha kupea watoto zetu, wacha kuongopea watoto zetu. Kama wewe umeshaona tayari maji ya jioni na kuolewa haiwezekani Tanzania na Afrika kwa ujumla, bora tu ukae kwa kutulia. Hicho unachokisema ni kumfundisha mtoto wako udangaji. Mshauriane wenyewe, maana nyie mkiwa kwenye mahusiano huwa mpo kazini. Sasa koma kwa kutuharibia kizazi chetu. Anasema kwamba na wewe kwamba koma kutuharibia kizazi chetu, na wewe Masanja, kwa umri wako na tabia zako ukiolewa wewe mimi najinyonga. Anasema maana kila mwanaume anajua wewe upo kimaslahi zaidi na sio upendo. Sasa watu wanakupiga, watu watatoka na wewe tu kimapenzi, watapita hivi. Kuhusu kuolewa sahau, na mwanao pia asahau, maana umemfundisha kazi. Anasema kwamba ya kudanga. Yakaja akasema bora sio bora. Kuhusu na sio kuhusu. Okay, hapa huyu amemkosoa kwa sababu kwamba kweli machizi bado wapo bwana. Alafu mama lizima kumbe chizi. Okay, huyu aliyeandika hivi inaonekana ni mama. So watu wanamwambia kwamba mama mzima kumbe chizi. Au ni timu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mume wake nani Majani, au angekuwa na mume angekuwa hivyo alivyokuwa, kwamba alivyokuwa. Anasema kwamba wewe unasema huyo kaolewa na ni mke wa mtu. Anasema kwamba kwamba na ni mke wa mtu huwa anachumbiwa tena na kuishi na mwanaume mwingine tofauti na mumewe. Okay, so huyu hapa ameweza kujibu. Kuna comment hapa anasema kwamba mbona huyo yuko na mwanaume, kwa sababu Kajala Masanja inasemekana kwamba yule mwanaume wake wa kwanza kabisa ambaye alimuoaga tena kwa ndoa ya kanisani, lakini ikaja ikatokea kwamba akawa amefungwa na nini. So yule mwanaume bado hajampa talaka Kajala Masanja. Kwa maana yake mpaka sasa hivi Kajala bado anahesabika ni mume wa mtu, ni mume wa mtu. So huyu hapa anasema kama Kajala Masanja jamani, kuna mume wake ni nani huyo, Majani au ni nani? Lakini sio Majani bali ni mtu mwingine. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kuna nini jamani Jumatano tena? Yakaja akasema kwamba usije ukabonyeza picha yangu, sitaki kesi kabisa. Okay. Kwa sababu kwamba Zamaradi Mketema, usituwekee hawa watu kwenye TV yako, hatuna la kujifunza kutoka kwao. Hawa ni wamedharaulika katika jamii, please. Utaharibu. Yakaja akasema for your foot. Anasema nenda wewe uliyethaminiwa kwenye jamii tukuone basi. Yakaja akasema kwamba hivi nini jamani kosa la hawa watu? Mbona hawa watu wanaishi maisha yao ambayo ni ya kawaida tu, sema yapo public. Kuna watu wanafanya mabaya, sema hatuwajui tu, lakini Kajala Masanja na mwanae hakuna baya ambalo kila siku mnakaa kuwaita eti wao ni malaya sijui wachunaji. Hebu kueni na akiba maneno, maana hata nyie mna mabaya mengi tu. Anasema ni hivyo tunafanya gizani, hatuwaoni. Lakini ni wachafu vile vile. Hakuna mtu mwenye mabaya kiasi cha kutohitaji kupendwa. Anasema kwamba kujaliwa na kuishi kwa amani. Zamaradi Mketema, tunakuamini na tukio tuko nalo tayari.